How are you doing, my good people? Karibu tena kwenye episode nyingine ya A Better Me. As usual, it's our responsibility to make sure kwamba tuna kuequip into becoming a better person every day. Karibu sana. Leo tupo na miongoni mwa watu ambao wanasaidia sana kwenye kufanya transformation ya kifedha kwenye akili za watu wengi. One thing I like about this guy is transformation yake anaifanya kwenye akili. Materially chache sana, ana deal na akili yako, kwa sababu akiweza kufix humo, hivi vingine vinajifix automatically. Na huyu si mwingine bali ni my good brother Edmund.
Yes.
Karibu sana kaka.
Asante sana. Asante sana.
It's nice to have you here.
Nashukuru, nice to be here pia.
Karibu sana.
Yeah, asante sana.
How are you?
Sana. Mimi niko sawa, namshukuru Mungu.
Naam.
Tunaendelea na mapambano. Yeah.
You are a financial coach na vingine vingi ambavyo watu wachache wanaokufahamu wanavijua kukuhusu.
Yes.
Maybe nikuache uji introduce kidogo ili watu wakufahamu vizuri.
Okay, sawa. So basically mimi kama ulivyonitambulisha, naitwa Edmund Munyagi. Najitambulishaga kama a certified financial educator. Hilo ni jina ambalo nimepewa na regulator wetu BOT. Kama huyu ni mmoja wa watu ambao wameidhinishwa kuweza kutoa hii elimu ya fedha. Lakini kwa kifupi tu, kazi yangu kubwa ni kuwaelimisha watu juu ya masuala ya fedha na uwekezaji, lakini pia tunaangalia na yale maisha ya kila siku na maamuzi tunayoyafanya. Na mimi napenda kusema kazi yangu kubwa ni kuwasaidia watu kufanya maamuzi sahihi na fedha zao. Kwa hiyo hicho ndo kitu kikubwa ambacho mimi nakifanya, lakini vile vile ni mwekezaji. Kwa hiyo napenda kuweza napopata pesa ni na mimi niziwekeze ziweze kukua. Unajua sometimes watu wanaonaga kama mtu anayefundisha hivi vitu anafundisha tu, lakini mimi ni mwekezaji kwanza kabla ya kufundisha.
Maana wewe pia ni mtumiaji wa elimu unayoitoa.
Yes. Yani mimi nawaambiaga watu sifundishagi kitu ambacho sikifanyii kazi mimi. Yani ukiniita leo niende nifundishe kitu ambacho mimi sikifanyii kazi, nitakwambia hapana, hiyo sio sehemu yangu. Kwa sababu unakuta ukifanya hivyo unakuwa unaongea maneno tu, lakini Yani hayana uzito kwa sababu kile kitu hakiko ndani yako.
hayana uzito.
Kwa hiyo ukiwa unafanya alafu ndo unafundisha, at least unakuwa unaongea with passion. Kwa hiyo saa ingine inakuwa rahisi zaidi kwa mtu kukuelewa. Kwa basically hicho mimi ndo nachokifanya.
Let's head right into it kwenye masuala ya uwekezaji na fedha kwa ujumla wake. Wewe ni mwekezaji umesema, umewekeza kwenye maeneo mbalimbali.
Yes. Ndio.
Nikiwa na hela yangu hapa kama milioni maybe 50, 70, nikakuuliza niwekeze wapi, utanipa jibu gani na kwa nini?
Okay. Sawa. Nimefurahi umeuliza hilo swali kwa sababu ni mojawapo ya maswali ambayo unaulizwa na watu wengi sana. Mtu anakuja, bana, na milioni 5 na milioni 10 na milioni 50 na milioni hizi, niwekeze wapi?
Moja. Kabla hujajibu, majibu yake yanafanana depending regardless of the amount?
Yes. Aha, okay. Yes, majibu yake nitakayompa mtu ni, yani jibu nitakalotoa kwa kila mtu atakayekuja ni hilo hilo. Yes, jibu ni moja tu. Na kwa nini jibu ni moja? Ni kwa sababu mimi ukiniuliza ningekuwa na milioni 50 ningewekeza wapi, ningeweza kukupa jibu kirahisi zaidi. Mimi kama Edmund ningeweza kuambia mimi ningewekeza huku, lakini ukija wewe ukaniuliza, bana Edmund, niwekeze wapi na kiasi hichi, siwezi kukupa hilo jibu kabla ya kukaa chini na wewe, kujua hali yako ya kifedha sasa hivi, kujua malengo yako, kujua risk appetite uliokuwa nayo, yani una uwezo gani wa kukabiliana na hatari.
Kuchukua risk.
Yes, kwamba vitu vikipotea inakuwaje? Umeona umeweka hela alafu hazijakuwa kama ulivyokuwa unatarajia, wewe una react vipi? Umeona hivyo, hizi hela sawa, umewekeza milioni 50, je, kile kinachokuja unataka kukifanyia nini kama faida? Yani lazima nikae na wewe nyingi sana za kuchagua wapi niwekeze.
Kuna factors nyingi
Na watu waga wanadhaniaga kuna sehemu sahihi ya kuwekeza na kuna sehemu ambayo sio sahihi. Hapana, as long as sehemu ni halali, yani sio zile Ponzi schemes zinazoweza kukupotezea hela, umenipata?
Sio haramu,
Kwa sababu kuna schemes zingine zinaweza kukupotezea hela, lakini as long as sehemu ni salama, ni sehemu halali, then kinachobakia tu ni kwa nini mi niwekeze huku. Alafu pia kitu kimoja ambacho napenda watu wagundue ni kwamba sio kwamba utawekeza sehemu moja tu. Mimi sehemu zote ninazofundisha uwekezaji nina hela humo ndani nimewekeza, lakini sasa zinatofautiana. Kuna mwingine huku ataweka nyingi, kuna mwingine huku ataweka kidogo, Yes, factors nyingi sana, familia.
kulingana na hizo factor ambazo umezisema.
Sasa mtu ana watoto, mwingine hana watoto.
Hawezi kuweka sehemu moja. Umenipata hivyo? Huyu ana ndoa, huyu yuko single. Umenipata? Huyu mwanafunzi, huyu mtu mzima, huyu ana miaka 55. Hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia hizo factors zote ili kuweza kumjibu mtu awekeze wapi. Lakini huwezi kumpa jibu la haraka haraka, bwana wekeza huku. Ila ukiniuliza mimi kwamba ningekupa leo milioni 50 ungewekeza wapi, nitakujibu haraka kwa sababu tayari mimi ninajua nawekeza wapi.
Hela zako ziende wapi.
Yes, exactly. Yes, yeah.
Okay. Unawekeza sana kwenye hisa?
Yes, actually fedha nyingi ambazo zipo kwenye uwekezaji zipo kwenye hisa, zaidi ya 53% kama sijakosea currently za ile portfolio yangu yote.
Hapo unazungumzia portfolio yako au ya jumla ya jamii nzima?
Yote ya kwangu mimi. Ya kwangu mimi ipo kwenye hisa.
Okay, wewe.
Yeah, kwa hiyo nawekeza zaidi kwenye hisa. Yes.
Why?
Swali zuri sana. Okay, so labda naweza nikasema hivi, hata mimi zamani huko nilikuwa sio a big fan wa hisa. Niliwahi kuwekeza kwenye hisa, alafu zilikuwa sikuuza zikashuka, lakini sikufurahishwa na kile kilichotokea. Kwa nikasema sitawekeza tena mpaka pale ambapo nitakuwa na hela za kuchezea. Na kitu Yes, yes, yani hiyo.
Ukatumia kabisa the phrase hela za kuchezea. Uliona umechezea hela.
Niliona kama nimechezea hela, nikaona kwamba hisa sio sehemu ambayo utaweka hela, yani zile serious money. Yani nikiwa na hela za kuchezea, yani ikipotea fresh ndo nitaweka kwenye hisa. Kwa nini? Sikuwa na maarifa. Lakini baada ya kupata maarifa kupitia mwalimu wangu Emilian Busara, na kitu kilichoni intrigue ni the fact kwamba unaweza ukapiga hesabu na ukajua thamani ya hisa kwa compare na bei. Yani unafanya maamuzi kutokana na sayansi. Kuna sayansi.
Sio betting kabisa.
Hapana. Kuna sayansi nyuma ya uwekezaji kwenye hisa. Hata jana nilikuwa nimepost kitu, watu wakawa na comment pale, nikagundua kuna watu wao wana invest kwa kuangalia bei tu, kwamba akiona bei ya hisa imepanda anasema hisa inafanya vizuri, akiona imeshuka anasema hisa inafanya vibaya.
Kitu ambacho sio sahihi.
Wakati unaweza kukuta bei inashuka, lakini hisa hiyo ni hiyo kampuni inafanya vizuri. Kwa hiyo ni muhimu kuiangalia kampuni. Sasa nikija kwenye kujibu swali lako, sababu kuu kwa nini nawekeza kwenye hisa ni kwa sababu hisa ina uwezo wa kukujengea utajiri. Hisa ni biashara. Yaani ninavyonunua hisa, nanunua sehemu ya ile kampuni. Mi nawekeza CRDB zaidi. Nazo hisa za makampuni mengine, lakini CRDB zaidi. Kwa mimi ni mmiliki wa ile banki ya CRDB kwa level yangu, kwa kiwango changu kile nilichowekeza. Kwa naimiliki ile benki. Kwa kama naimiliki, maana yake na mimi ni mmiliki, ni biashara ile.
No matter how small.
No matter how small, ni biashara. Na unajua biashara siku hizi watu, unajua tunaaminigi biashara ni ile ambayo nimeianzisha mimi na imiliki mimi kwa 100%. Ukiangalia matajiri wakubwa, mfano msearch Elon Musk, alafu angalia anamiliki hisa kiasi gani za Tesla. Ukimsikia Mark Zuckerberg utasema huyu ni mmiliki wa Meta. Lakini try to find out Mark Zuckerberg anamiliki asilimia ngapi za Meta, Utakuta ni asilimia ndogo, sio?
Anamiliki kiasi gani ya Meta.
Ukienda Amazon utasema Jeff Bezos ndo mmiliki wa Amazon, lakini anamiliki kwa asilimia
It's almost the same kwa matajiri wote na makampuni yao.
wengi, yani hivyo. Kwa nini? Kwa sababu si lazima kwamba umiliki 100% ili ndo uwe na faida kubwa. Unaweza kukuta kuwa peke yako kuna kufanya ufanye biashara ndogo, ingawa wewe unaona kama ni kubwa, lakini ni biashara ndogo. Lakini ukiweka nguvu na watu wengine, labda unaweza ukafika mbali. Kwa hisa ni biashara. Kwa hisa ina uwezo wa kukujengea utajiri. Kwa mtu yoyote ambaye anaanza, especially kijana, hisa ni sehemu ambayo anahitaji kuwekeza. Ajifunze kwanza, kwa sababu ina technicalities nyingi, lakini ni sehemu ambayo inaweza kukujengea utajiri.
Of course,
Mimi nimeanza kuwekeza 2021, lakini nina hisa zangu ambazo zimekuwa zaidi ya mara 6 mpaka sasa, miaka 4 tu, tuko watano sasa hivi.
Mara 6 kutoka kwenye original amount.
Yes, mara 6. Sasa wapi unaweza ukapata growth kama hiyo kama sio kwenye hisa au kwenye biashara? Kwa hiyo ukiweza fanya biashara, lakini pia hisa ni biashara. Na nikisema leo nataka kuanzisha benki yangu mwenyewe, hebu fikiria the hustles ambazo nitapitia mpaka kuianzisha hiyo benki.
Mpaka sasa hivi indirectly unamiliki CRDB.
Naweza nikanunua benki ambayo tayari imeshaanzishwa, nikawacha watu wengine wakapambana huko, alafu mimi kama mmiliki nalipwa dividend. Siku nikiamua kutoka nauza hisa zangu, nachukua faida yangu, naendelea na maisha mengine.
Oh, najua kuna fundamentals nyingi hapa katikati ambazo zina contribute kwenye hili swali ambalo nakuuliza.
Yes. Yes.
Na of course sasa hivi umejitahidi kutumia nguvu yako, Mungu akubariki for that.
Amina, nashukuru sana.
Unatumia muda wako mwingi sana ku spread elimu ya bure kabisa mtandaoni. Kila siku watu wanajifunza, wakati mwingine wanaenda live, wakati mwingine unapost tu video ya kawaida.
Nashukuru.
Mtu unaangalia video ya 1-2 minute inakutransform kabisa namna ambavyo ulikuwa unatafsiri kitu fulani.
Nashukuru, yeah.
Ni muda gani sahihi wa kununua au kuuza hisa?
Hisa. Okay. Muda sahihi wa kununua. Tuanze na kununua kabla hatujaenda kwenye kuuza. Muda sahihi wa kununua hisa ni pale ambapo moja, una pesa. Mbili, umeshafanya utafiti wako, okay, au uchambuzi wako na ukaona ile kampuni ambayo unataka kuinunua sasa hivi Yes, muda sahihi wa wewe kununua.
Potential.
Okay? Yani hatuwezi kusema kwa labda mwezi fulani, najua kuna Disemba, sijui Januari, hatuendi hivyo. Sisi tunafanya fundamental zile, tuna analyze.
Analysis.
Tukisha analyze tunajua bana, okay, bei ya hii hisa ni hii, lakini thamani yake ni hii. Tukishajua hivyo yani sisi tunaenda na hiyo tu.
Lakini uzuri ni kwamba siku hizi pia kuna investment advisors wale, you don't have to do all that.
Siku hizi ni vitu virahisi sana, kwa sababu ukiwa unawekeza pia kupitia hawa mawakala, brokers, sio? Kwa brokers wana magrupu yao ya WhatsApp, wanatoa elimu kupitia mitandao, umeona, wanaandaga events na wao.
Sio ngumu sana siku hizi.
Sio ngumu sana, lakini pia sasa hivi kuna AI, una uwezo hata wa kuipa. Leo nilikuwa na, kabla sijaja hapa, nilikuwa na session na mtu, nikamuonyesha namna gani unaweza ukaupload zile financials za kampuni, alafu kaiomba ChatGPT ikupe Analysis na summary na ikushauri nini ufanye.
Kama prompts. Analysis.
Yes, inaweza kafanya errors hapa na pale, kwa hiyo ukiwa na knowledge kidogo inakusaidia.
Lakini most likely Itakufikisha unakotaka.
Yani kuna vitu vingi itafanya sahihi. Sasa wewe unaongeza ka knowledge kako kidogo ili hata ikikosea uwe una uwezo wa kuadjust hapa na pale. Kwa ukishafanya hizo analysis, then ni rahisi sana kusema sasa ninunue. Na labda nitashare vitu vichache tu wakati na analyze hisa, actually na analyze kampuni. Kwa nitajiuliza hii kampuni gani, inafanya shughuli gani, ina wateja gani, ina huduma zipi au bidhaa zipi, market share yake ikoje, Management yake ikoje.
Management yake.
Hizo tunaita qualitative analysis. Tunaiqualify ile kampuni, tunaithamini ile kampuni. Na huu thamini tunaofanya huu, kama uko vizuri, ndo waga unaenda kuleta matokeo ya kifedha huku. Sasa baadaye tunakuja tunafanya analysis huku tunaita quantitative, ambapo pale sasa tunaangalia mahesabu. Je, inatengeneza faida kiasi gani? Je, uwiano wa bei yake na thamani ya hisa ukoje? Uwiano wa bei ya hisa na mapato ya kampuni ukoje? Hizo zote tunazifanya ili tuweze kufanya maamuzi. Ukishakuwa convinced pale, unanunua. Kwa hiyo ndo muda sahihi wa kununua. Alafu muda wa kuuza ni pale ambapo hizi analysis ulizozifanya zinakwambia uza. Sababu unaweza kufanya analysis ukamwambia hapa hapa uza. Kuna ratio moja tunaiangalia inaitwa PE ratio. Ile ni uwiano kati ya bei ya hisa na mapato ya kampuni. Kwa ile ikiwa kubwa sana, ikishazidi 15 huko inaenda 20, inawezekana ikawa ni trigger ya wewe kuuza.
So kwa lugha rahisi ya Kitanzania, it's okay to sell your shares.
Yes. Of course, it's okay. Kama fundamentals zinakuruhusu kuuza, ndio. Now kuna watu wa aina mbili ambao wanawekeza kwenye hisa. Kuna traders au saa ingine tunaita speculators.
Na investor.
Yeye anacheza na investor. As an investor, mara nyingi ukiwekeza, kwa sababu umeshaistudy ile kampuni, unataka kuimiliki kwa muda mrefu. Sababu imagine kama wewe unamiliki kampuni yako binafsi, lini unaiuza? Una mpango gani wa kuuza? Yaani mimi nikija kwenye kampuni yako bana Jose whatever, nikakwambia bana hii kampuni yako lini unaiuza? Kwanza naweza ukashangaa huyu kwa nini ananiuliza hili swali kwamba yani ananiulizaje mimi niuze kampuni yangu?
Are you okay?
Yaani hauna plan ya kuuza. Sasa investors wana mentality hiyo. Speculators na traders wao wanaangalia margin tu kwamba nimenunua kwa bei ya chini, ikipanda nauza hivyo.
Ni kama anafanya biashara tu ya kununua product kwa bei ya chini na kuuza kwa bei ya juu.
Na kuuza Sasa shida hiyo inaweza ikakukatch siku ukajikuta kwanza unatumia a lot of energy, alafu pia inaweza ikaenda against You.
you.
Kuna times ukajikuta sawa, Exactly, zinatokea hivyo, inatokea hivyo.
umeuza kesho yake zikajidouble.
Kwa hiyo ni muhimu sana kujua bana, mimi nanunua hii kampuni, as long as fundamentals ziko sahihi, endelea. Imeshuka bei, unanunua zaidi. Imepanda, unaendelea kununua, as long as fundamentals ziko sawa, endelea tu. Kwa hiyo mimi kuna kampuni ambazo plan ni kuhold milele mpaka fundamentals zitakapobadilika. Yeah.
Sema unajua bana kaka, kuna raha tu ya mtu kuwa uko content na kitu ambacho unakifanya.
Yes, for sure.
Yaani mwanangu wewe umeshiba. Umeshiba.
Nashukuru.
Ili swali la tofauti ya trader, kwa sababu nilikuwa na rafiki yangu juzi tulikuwa tuna argue tofauti kati ya trader na investor.
Kwa sababu aliuliza hilo swali sehemu, when is the right time ya kuuza share zako? Akajibiwa generally, akaambiwa you don't have to sell them, go hold as long as possible, which ilikuwa ni very direct answer. Kwa sababu yule jamaa, mimi nimesoma banking and finance. Sasa yeye yule ana masters kabisa ya banking and finance. Sasa ilikuwa haija sit right na yeye. Tukawa tunabishana sasa. Sasa nimeshangaa kwamba hapa nikuuliza hilo swali alafu umeenda mpaka umefuata hilo swali ambalo nilikuwa nategemea kukuuliza. It's just amazing how deep you are kwenye hivi vitu.
Nashukuru.
Sasa kama kununua, kuna muda sahihi wa kuuza na kununua share, na wewe umesema ni fundamentals unaziangalia ndo uweze kuuza share. Ni nini ambacho mtu anatakiwa aangalie wakati wa kununua instrument zingine tofauti na shares kwenye financial market?
Okay. So hapa tunaangalia labda hizi hati fungani, sio?
Tuna expand kidogo sasa.
Tunaangalia mifuko Hii ya uwekezaji wa pamoja, sio?
Bonds.
Okay. Yeah, bonds hapo ndo hizi hati fungani. Sasa kwenye hizi zingine nao tuanze labda kwenye hati fungani. Kwenye hati fungani mara nyingi mtu anachokiangalia ni ile interest rate ambayo inalipwa, kwa sababu hati fungani inatoa a fixed interest. Kwa hiyo interest ya hati fungani waga haibadiliki. Kwa hiyo mtu sasa atafanya maamuzi yake based on ile hati fungani, lakini pia anaweza akafanya maamuzi yake based on muda ambao anahitaji hela yake ibakie kule, ingawa hati fungani unaweza kuziuza kwenye secondary market. Kwa mimi naweza nikanunua kwenye mnada labda wa BOT, alafu baadaye nikaja nikakuuzia wewe baada ya kukaa nayo baada ya muda mchache, naweza nikakuuzia wewe Even a day or two unaweza ukaiuza.
Mwaka, miaka 2.
Kwa hiyo naweza nikaangalia huo muda, lakini muda sio factor kubwa sana.
Ni miongoni mwa
Yes, kingine ni namna ambavyo ile hati fungani inalipa zile coupons au interest. Kuna zingine zinalipa kila miezi 3, yani kila quarter. Kuna zingine zinalipa kila miezi 6. Kwa unaweza ukaangalia na ambazo zinalipa kila miezi 3 waga ni zaidi hizi za makampuni tunaita corporate bonds. Alafu zinazolipa kila miezi 6 waga ni hizi za serikali, yani government bonds. Sasa we mwenyewe unaweza ukaangalia bana, mimi nawekeza kwenye hati fungani kwa sababu nataka niitumie hati fungani kwa ajili ya kulipa ada za watoto shule. By the way, hati fungani ni nzuri sana kuwekeza kama unahitaji yale mapato ya kusaidie kwenye matumizi ya sasa, yani sio ya muda mrefu, ya sasa. Ndio maana mimi sio fan sana especially kwa kijana kuwekeza kwenye hati fungani kwa muda mrefu, umeona, kwa sababu Yes, kwa sababu unakuta ile interest ni ile ile, haiongezeki, Thamani ni ile ile, haiongezeki.
Mabondi ya miaka 25. Throughout. Na inflation inaendelea kufanya kazi yake.
Wakati mimi Yes, wakati mimi na hisa zangu zimekuwa mara 6,
Hii inaendelea kujimaintain.
Hii iko pale pale. Nikikwambia dividend nazopata kwenye hizo hisa zimekuwa labda almost mara mbili, wakati huyu zile interest zake ziko pale pale.
Pale pale.
Kwa I'm not a fan wa kuinvest kwenye bonds kwa muda mrefu, especially kwa kijana, unless unahitaji yale mapato ya kusaidia leo. Kwa unaweza kusema mimi nataka kulipa ada, na ada unalipa mara mbili kwa mwaka, labda mwezi wa 6, mwezi wa 12.
Na wale wanatoa zao.
Kwa hiyo utatafuta bondi ambayo itakupa interest kwenye hiyo miezi. Kuna watu wanafanya hivyo. Umenipata hivyo. Kwa kifupi nadhani kwenye bond tutafanya maamuzi kama hayo. Tukija kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja, tutaanza kuconsider hii mifuko inawekeza wapi, kwa sababu kuna mifuko ambayo inawekeza kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja inawekeza mainly kwenye maeneo makuu mawili mainly, ingawa ipo sasa hivi inaanza kuwekeza sehemu nyingine, lakini mainly maeneo haya mawili, kwenye hisa na kwenye bonds, au tunaweza tukaita debt instrument. Hapa kuna bond, kuna fixed deposits, kuna call accounts. Kwa hiyo hivyo hizi bonds zinaashiria sehemu ambayo inakupa uhakika wa mapato, sababu bond kule zinakupa fixed income. Hisa zinaipa ile mifuko nafasi ya kukua sana, lakini wanatafuta a way, wanaweza wakatafuta a way ya kubalance kwa kumix between hisa na bonds. Kwa hiyo maeneo makuu mawili, lakini mifuko inaweza ikawa ya aina tatu: mfuko ambao unawekeza kwenye bonds peke yake, mfuko ambao unawekeza kwenye hisa peke yake. Na kwenye hisa maana yake wanataka growth, lakini ipo mifuko ambayo inawekeza kwenye both, wanajaribu kubalance, hizi tunaita balanced funds. Kwa hiyo wakati unachagua mfuko unaangalia risk appetite yako ikoje sasa.
Ndio tunarudi kule kule.
Yes, risk lazima iwepo yani. Risk appetite yako ikoje? Ah, okay, mimi risk appetite yangu bana iko katikati.
Kwa hiyo unachukua mfuko ambao unawekeza sehemu zote, kwenye bonds na kwenye hisa. Mi risk appetite yangu iko chini, sitaki kuona hela yangu imepungua. Na Watanzania wengi waga tuko hapo, na hata sisi coaches tukikushauri uwekeze wapi, tutaanzia hapo ambapo hakuna risk, kwa sababu mtu ukimshauri aweke leo, kesho akaona hela yake imepungua, hiyo ni kesi.
Manake kwa professional opinion yako, kwenye hii mifuko ya uwekezaji wa pamoja, risk yake ni ndogo kuliko huku kwenye shares.
Yes. Yes, kwa sababu gani? Kwanza, mifuko mingi ya uwekezaji wa pamoja haiwekezi kwenye shares peke yake. Mingi.
Ah, kwa amediversify.
Mingi. Ana diversify, anatafuta kubalance. Sawa eh? Lakini sasa ile mifuko inaendeshwa yani professionally. Kuna wataalam nyuma yake ambao kazi yao ni kufanya maamuzi, anunue hisa ipi, auze ipi, ndo kazi yake.
Ndo kazi yao full time.
Kwa lazima atafute namna ya kumpa value mwekezaji. Umeona hivyo? Wakati huku kwenye hisa inabidi wewe mwenyewe uwe mstari wa mbele kufanya analysis. Hata kama atafanya mtu mwingine, wewe utakuwa na jukumu la kufuatilia.
I think maana yake kwenye kuja kufanya the right choice ya kufanya uwekezaji, hapo ndo unapohitaji sasa watu ambao wanaweza kukulead into that.
Wale, yes, wanakusaidia wale. Now, yes.
Sasa kabla sija kupeleka huko, because najua hili somo ni refu.
Ndio.
Of course, tunaweza tukachukua hata episode 4 hapa lisikamilike.
Kabisa, kabisa. Yani hapa, kabisa, kabisa.
Which is why unaendelea kufanya nguvu za ziada kuendelea kutoa hayo masomo kwenye site, kwenye pages zako.
Kabisa, yeah.
Kuna sasa hivi kumekuwa na mwamko mkubwa sana wa uwekezaji kusema kweli. Imefanya kazi kubwa sana.
Nashukuru sana.
I think hata wewe unaweza ukatestify kwamba kumekuwa na mwamko.
Yeah, tunaiona kabisa.
Watu wamejitahidi.
Kabisa, kabisa.
Sasa changamoto ambayo inakuja sasa hivi ni namna ya kucontrol hiyo, because now watu wamepata ile adrenaline rush ya kufanya maamuzi ya kuwekeza. Now they are all over the place. Mtu ananunua hisa za 5,000 huku, za 10,000 huku, za 20,000, ananunua UTT, anaenda ananunua bondi mbili. So anakuwa all over the place, anashindwa kucontrol ile portfolio. Kwa experience yako, lakini kwa ushauri wako professional, namna gani mtu unaweza ukatengeneza your clean portfolio ambayo haijazagaza, haiko kila mahali, alafu ukaichannel taratibu ikugeneratie wealth over time bila kuwa overwhelmed na kuanza kucontrol uwekezaji ambao kila mahali. How do you do that?
Sawa, so nakutana na watu wa namna hiyo ambayo ameweka kila sehemu na labda cha kusaidia, tukianza kwanza kwenye mifuko ya uwekezaji, kuna mtu ana mifuko mingi.
Kwanza kuna ubaya wa kufanya hivyo? Is it advised?
Kunaweza kukawa na ubaya au kusiwe. Na ubaya unaweza ukaja kwamba labda mimi nina 500,000 ya kuwekeza, alafu nimenunua hisa za 100,000 huku, 100,000 huku, 100,000 huku, 100,000 huku, si ndio? Na nafanya vile nikiangalia kama ile ndo strategy yangu ya kumitigate risk, yani kucontrol ile hatari, sio? Lakini hatucontrol hatari kwa kutawanya uwekezaji, tuna control kwa kufanya analysis. Kwamba naweza nikatawanya alafu nikakuta nimeweka kwenye sehemu ambayo fundamentally, yani kuna sehemu nyingine huku ni better zaidi.
Hiyo ndio point ya msingi.
Umeona hivyo? Kwa hiyo hautapata.
So faida yake hautapata vizuri.
Kwa hiyo utajikuta yani ume dilute ile potential growth yako. Umeona, tunaendaga kwenye hii mifuko ambayo inawekeza kwenye multiple companies. Sasa ile ni mifuko ambayo utawekeza pale ambapo unataka tu kudiversify, lakini what if wewe ungeweza kupick kampuni pale ambayo inaweza kuletea return kubwa. Kwa hiyo ukijua kufanya analysis, analysis inaweza kukusaidia kuchagua sehemu ambayo kweli inaweza kukupa that growth. Halafu sasa ukishaanza kufanya hivyo, kuna wakati utaanza kuchanganyikiwa, kwa sababu utaona kuna sehemu huku inakuwa, mwaka wa kwanza inakuwa huku kwa saa ya mwaka pili inakuwa huku kuko vile vile. Sasa unaanza kuwaza niweke huku, utatoa huku utaweka huku, ukiweka huku unashangaa huku zimeanza kupanda.
Pametick.
Sasa mbona huku nimeweka huku zimeanza kwa hiyo unakuta unachanganyikiwa. Kwa ni vyema na sio lazima, unajua hizi ni strategies na kila mtu anatakiwa kuwa na investment strategy yake.
Yes.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema hivi ndo sahihi, alafu mtu mwingine akaja akani prove wrong. Brother, nimefanya hivi na hivi, growth ni na nikamwambia I say si mchezo, nikakubaliana naye, umenipata?
Ikawa.
Ndio maana tunasemaga personal finance is personal.
Yes.
Kwa hiyo ni muhimu tupate elimu alafu wenyewe tufanye choices. Lakini kwa yule ambaye anaanza, mi nitashauri Awekeze zaidi, achague sehemu ambayo atawekeza, Atulie pale, pakae vizuri.
Stick nayo.
Sio mbaya kudonoa donoa huku sehemu zingine ili unakuwa unazionaona.
Mawili matatu,
Hata mi nadonoaga donoaga sehemu zingine, lakini nina sehemu yangu ya focus ambayo najua hapa ndo nanunua zaidi.
Na kufa nako.
Labda nina hisa, kuna hisa ambayo 90% hela zangu ziko huko, especially because of the growth pia. Alafu nyingine inayofuata sijui inafika 10, haifiki 10 nadhani, au iko 8 something, iko 10 hapo au 9 point something hapo. Alafu vingine ni vitiny, viko tu vinamba pale ambavyo hata ukilipwa dividend wala uhangaiki nayo. Kuna kampuni moja nilikuwa sijalipwa dividend yangu kwa sababu nilibadilisha CDS yangu.
Hata uulizi.
Sasa waga kanaingia kale ka dividend ka shilingi elfu ngapi, sijui 4,000, sijui elfu ngapi.
Kanamba.
Kwa waga na watania kwenye group nikiipata ile. Sasa huu mwaka ikuingia, kwa hiyo nikawauliza kwa nini haijaingia. Wakaangalia wakagundua kwa sababu nilibadilisha CDS walikuwa hawana details zangu. Wakanitumia form za kuandika hivi, nikamwambia no, hata sitajaza hizi form. Yaani niwasumbue kwa shilingi 4,000. Tusubiri siku ikiwa hela ya maana nitaichukua. Umeona hivyo. Kwa hiyo kuna visehemu unadonoa donoa tu ili uendelee kuviangalia, lakini kikubwa chagua sehemu zako, focus hapo.
Maana yake the right question is, the right answer is baada ya kufanya analysis yako inategemea majibu utakayopata kutoka kwenye analysis yako. Wewe ni financial coach.
Naam.
Maana yake una ujuzi na una ufahamu mkubwa kuhusiana na pesa. Ni misconception gani especially kwa setting yetu ya nchi yetu ya Tanzania? Ni misconception gani ambazo unaona watu wanazo kuhusu pesa?
Kuhusu pesa. Okay. Zinaweza zikawa nyingi, zinaweza zikawa nyingi. Lakini mi nachokiona watu wanaamini kwamba kwanza pesa iko chache. Yaani anaona kama pesa haipo. Yaani watu wanaona kama kuna limitation kwenye kiwango cha pesa ambacho mtu anaweza akakipata. Wakati ukiangalia dunia sasa hivi tunaoishi, yani pesa inapatikana, inahitaji tu ujuzi. Angalia kama hizi sessions tunafanya hapa, video kama hizi zina potential kutengeneza pesa, kwa sababu zitapeleka elimu kwa watu. Kuna watu wanasema na mimi nataka uje ufanye hapa wiki na hiki, unajikuta umetengeneza pesa. Kwa social media tu sasa hivi inaweza kumsaidia mtu kutengeneza pesa. Kuna wale ambao wanasema pesa sio kila kitu. Pesa sio kila kitu, kwamba unaweza maisha kaenda bila pesa, lakini hamna kitu ambacho hakihitaji pesa. Hapa tulipo ni pesa, jinsi tulivyofika hapa ni pesa, jinsi tutatoka hapa ni pesa. Kila kitu utakachofanya ni pesa. Kokote pale utakapoenda pesa inahitajika. Umeona hivyo. Kwa hiyo ni ile tu kubadilisha mtazamo. Kuna watu bado wanadhani kwamba ukiwa na pesa nyingi sana basi wewe umefanya mambo ambayo sio mazuri.
mazuri,
Hivyo lakini kuna Janja janja, kuna imani za kishirikina humo ndani na nini hivyo, lakini bado inawezekana kwa watu kutengeneza pesa kwa njia ambazo ni halali.
fanya janja janja. Halali kabisa.
Kuna watu wanaweza wakawachukia matajiri wakasema hapana, sio kwamba ni kila tajiri kwamba ametafuta njia zake kwa njia ambazo, yani ametafuta pesa zake kwa njia ambazo sio sahihi, hapana. Na wengine unaona kabisa wanapiga kazi. Umeona mtu anafanya kazi kwa bidii, lakini kuna wengine wamekaa tu alafu wanaendelea kulalamika kwamba bwana wale wanatengeneza pesa kwa sababu wamefanya hivi, wamefanya hivi. Pesa ipo, inapatikana na inahitajika ili tuweze kugrow. Yeah. Labda naweza nikasema hivyo kwa vichache.
Kuna mimi ni Mkristo.
Naam.
Kuna mstari kwenye Biblia unasema mtu mwema. Biblia ya Kiswahili inasema mtu mwenye hekima. Ila Biblia ya Kiingereza inasema a good person. Anaacha urithi kwa watoto wa watoto wake.
Yes, wana wa wanae.
Manake Biblia ukiwaachia watoto bado Biblia ikuoni kabisa kama umefanya kwa watoto wake.
kabisa
Miongoni mwa changamoto ambazo tunazi experience hapa nyumbani Tanzania ni kutengeneza sustainable wealth inaitwa utajiri endelevu.
Sawa.
Changamoto kubwa sana.
Ndio.
How do we bridge that? Tunawezaje kutengeneza kizazi ambacho kinaweza kikaendelea kumaintain ule utajiri ambao umetengenezeka kwenye familia? Tunaona wa baba au watu ambao ni wa kutegemewa kwenye familia au kwenye ukoo, wakiondoka familia zina How do we bridge that?
Okay, so hiyo inaanza na mtazamo.
Ndio.
Inaanza na mtazamo hapa kichwani. Ukiangalia kuna watu wanasema, au wazee, hata sisi tulivyokuwa tunakuwa wadogo, kuna baadhi ya wazee utakuta wanaambia watoto, bana, hizi pesa ni za kwangu na mama yenu au mimi na baba yenu, nyie tafuteni za kwenu. Hapo ndo tunapoanzia hapo.
That's wrong, eh?
Yes, very wrong.
Umeona? Kwa sababu
Kwa unaweza kuona unamtengeneza mtoto kuwa solid, lakini sio sahihi.
Umtengenezi hapo sasa, kwa sababu hapo unamwambia kwamba tafuta vya kwako, sawa, labda atatafuta vya kwake, lakini tayari umeshamuondoa kwenye vya kwako.
Vyako. Umekata.
Alafu wanasubiri wakati sasa ndio wanaona hapa hali ni ngumu, ndo wanataka kumrudisha.
Unamrudisha.
Huyu mtoto tayari ana vitu vyake anataka kuvifanya. There is no way, there's no way atajenga vile vya kwako. Umeona hivyo?
Okay.
Lakini mi nimesoma na Wahindi. Wahindi tukitoka shule anaenda dukani kwa baba, anakaa pale, anapata skills. Kwa badala ya kuambia hivi sio vya kwenu, ni vya kwetu, tumia vile ulivyokuwa navyo kuwajengea watoto skills. Skills ambazo zitawasaidia kujitegemea, zitawasaidia kujitafutia hivyo. Kwa hiyo wewe unaweza ukatumia utajiri wako kuwajenga. Sio lazima wajue wewe ni tajiri sana, sio lazima wajue wewe utawaachia mali, lakini tumia yani zile mali ulizokuwa nazo, karama ulizokuwa nazo, hata kama hauna, wapeleke kwa watu ambao wanaweza wakawajenga, ili wakati wewe upo uweze kusimamia transformation yao. Na baadaye sasa ukiona sasa wameshakuwa wanajielewa, ni rahisi sana kuanza kuwapa majukumu mapema. Ukianza kuwapa majukumu mapema, kuna watu ambao yeye amesoma, wakati ameenda chuo anajua kabisa naenda chuo, nikitoka na kuja kuendeleza. Mfano Mo Dewji ukiangalia, amesoma lakini anajua akirudi anakuja ku take over business ya Ya mzee.
Mzee.
Umenipata hivyo? Kwao ni muhimu sana kuwajenga, la sivyo, na siku hizi ukiangalia wazazi walifika hapa, mtoto anaishia hapa kwenye maisha, mjukuu anaishia hapa. Tunazidi kwa sababu competition ni kubwa. Wazazi wetu zamani kazi chap, darasa saba sijui form kazi
Na hawa maskini wengine wana catch up.
Yes.
Kwa hiyo nyie mnaendelea kuacha nyuma.
Hey, unless atokee mtu hapo aivunje hiyo cycle hiyo. Umenipata? Kwa hiyo tukianza hivyo itasaidia, lakini pia tunakuja sasa kwa wazazi sasa kufikiria, yani we are thinking small, fikiria kidogo. Malengo yetu malengo yetu tunakuta ni madogo. Yaani ukiwa na malengo ambayo we mwenyewe ukiangalia unaona unaweza kuyatimiza, hayo malengo ni madogo.
Rudi mezani.
Yakishakuwa madogo hayawezi kwenda generations. Lakini leo ukiwa na malengo makubwa kiasi kwamba ukiyasoma yanakushtua, maana yake haya malengo we mwenyewe utajua kabisa haya mimi simalizi mwenyewe, nahitaji watu waendeleze. Kina nani? The best sasa ni watoto huku wanaokuja. Kwa hiyo unajikuta we mwenyewe unaanza kuwaweka karibu, unaanza kuwatengeneza ili waje waendeleze kile.
Malengo yako yenyewe yana demand ufanye.
Yes, yana demand hivyo. Kwa hiyo tusifikirie vitu vidogo, tufikirie vitu vikubwa. Vile ndo vitafanya yani hizi mali tunazozitafuta ziende generations to generations. Lakini tuna uwezo wa kutengeneza systems, sababu hivi hivi inawezekana pia zisifike. Systems gani? Kuna kitu kinaitwa family trust. Family trust ni chombo ambacho utakitengeneza, utakisajili RITA. Ni kama kampuni fulani hivi, ni trust, na utatransfer mali zako kwenda kule, utaweka instructions hizi mali zako zitumike vipi. Sawa? Eh? Maana yake ni kwamba hata ukifa zile mali haziko chini yako, kwa haziingii kwenye mirathi. Lakini mule ndani umeweka instructions zitumike vipi, kwa hata ukifa zile instructions zako zinaendelea. Yaani uko kaburini, lakini unatoa instruction huku.
Na familia hawagawani.
Hawawezi kwa sababu sio za kwao, na kule ushaweka instruction Na sio za kwako pia.
Na sio za kwako pia.
Umeona, kunakuwa kuna wasimamizi tu ambao wanaweza wakawa within the family au nje pia. Lakini kile ulichokiandika kule ndo utasema labda nina nyumba hii, hii nyumba ipangishwe, kodi yake isaidie kulipa ada za wajukuu mpaka watakapofika chuo.
Maanake itafanywa exactly that.
Itafanywa exactly that.
Na kuna vyombo vya kisheria vya kuprotect.
Yes, kwa sababu hiyo inatengenezwa kisheria, inasajiliwa kisheria na inasimamiwa. Kuuza lazima upate tunaita consent, upate ruhusa kutoka RITA kuuza chochote kilichopo mule ndani.
Hiyo inabidi sasa siku nikutafute kaka.
Kununua uandike pia. Kwa maana yake hata ukiwa na mtoto ambaye, kwa sababu watu wanaachiwa mali, achiwa nyumba kama hii wanauza, kwa sababu wanashindwa tuishi, tupangishe, huyu anasema hivi, huyu anasema tuuze. Kwa hiyo in the end wanasema "Ah, tuuze tugawane." Wanauza nyumba, wanapata hela pale nzuri, milioni 100 labda, wako watoto watano, kila mmoja milioni 20, 20, 20, 20. Sasa unafanya nini na milioni 20?
Inaisha yote kwenye mambo madogo.
Wanamaliza tu kidogo tu imeisha, kuisha tena, amerudi kule kule nyuma Tena akinunua liability mwingine ndo anunua gari sasa.
Square one.
Alikuwa ana gari, ananunua gari, gari linamuongezea expense, linamlazimisha labda ahame pale alipokuwa anaishi. Kwa sasa anaanza kustruggle, muone, more than Kipindi ambacho hakupata hii hela. Umeona hivyo. Kwa hiyo usipotumia wealth vizuri, unaweza ukajikuta inakurudisha nyuma badala ya kupeleka mbele. Kwa hiyo with vyombo kama hivi vinaweza vikasaidia kupeleka yani wealth kwenye generations kama wenzetu wanavyofanya. Yes.
Kaka, kwa kumalizia for like a minute or so, ni kitu gani ambacho unaweza ukamshauri mtu ambaye, kwa sababu unajua wewe the ultimate purpose ambayo Mungu ameweka ndani yako ni kuona watu wanakuja kuwa financially free na ile freedom hata wanaitransfer kwa watoto wao kama ambavyo umetoka kusema hapo.
Kabisa.
Ni kitu gani ambacho unaweza ukamshauri kwa kifupi sana mtu ambaye anataka kufikia uhuru wa kifedha? Kwanza unafikika, alafu unaweza ukamshauri ni mtu ambaye anataka kufanya hivyo.
Sawa. Yes, uhuru wa kifedha unafikika. Na labda tu define uhuru wa kifedha ni nini. Uhuru wa kifedha ni pale ambapo utakuwa na uwekezaji ambao kipato kinachotoka huko kina uwezo wa kuendesha maisha yako, sio yale basic tu, lakini na maisha yale ambayo unayatamani, yani uishi yale maisha mazuri. Huo ndio uhuru wa kifedha. Of course kila mtu anaweza ka define kwa namna yake, lakini hiyo ndio definition ambayo napenda kuitumia. Sasa uhuru unafikika na mtu unafikika. Anafikaje? Moja, usitumie zaidi ya kile unachokitengeneza. Kama mshahara wako ni milioni 1, matumizi yako hayatakiwi kuzidi milioni 1, inabidi yawe chini, yanatakiwa yawe kama 70% hivi, ili upate sehemu ya fedha ambayo utaitumia kama uwekezaji. Sawa, eh? Wekeza angalau 10% ya mapato yako unayotengeneza, whether umepewa zawadi, umefanya kazi, angalau 10% iwekezwe. Okay? By the way, kabla ya kuwekeza lazima uwe na mfuko wako wa dharura, sababu usipokuwa na mfuko wa dharura ukaenda kwenye uwekezaji, yani ukipata shida utarudi tena, umeona hivyo. Kwa tunaanza mfuko wa dharura alafu tunakuja kuwekeza. Alafu sasa tukiwa tunawekeza pale, of course muhimu lazima tupate elimu, elimu ya fedha. Okay? Elimu ya fedha inatusaidia kufanya maamuzi sahihi ya kifedha. Lazima tuepuke madeni mabaya. Kuna madeni watu wanaingia wanajiaminisha ni mazuri, lakini mabaya. Hata deni au mkopo wa elimu ya mtoto wako unaweza ukawa ni mkopo mbaya. Lakini sasa hivi kuna hizo products ziko nyingi, huo unaweza ukawa ni mkopo mbaya, sababu unarudi lini? Una uhakika gani? Umeona? Na mtu anauchukua huu na anampeleka mtoto kwenye shule ambayo hana uwezo nayo. Na kama iko kwenye uwezo wako, shule ya uwezo wako, labda kuna vitu vimechanganyikiwa, maybe inaweza ikawa okay, lakini inabidi ujipange mzazi. Umeona hivyo. Kwa hiyo tuepuke madeni mabaya.
Mabaya.
Cha mwisho, lazima tuongeze kipato. Especially kwa kijana una nguvu. Kwa nini utoke kazi hata kama una kazi? Kwa nini utoke kazini uende nyumbani ukalale?
Why?
Una uwezo wa kutoka kazini ukafanya kazi nyingine ya kwako ukalala saa 4.
Ukaenda kulala.
Kwa nini unaenda nyumbani una tune kwenye TV tu hivi, umekaa kwenye kitu unaangalia hivi? Mimi TV yangu huwaga naipita pita tu hivi. Yaani kwa muda mrefu, labda siku hizi kidogo ndo napumzika pumzika, saa nyingine naangalia, lakini nilikuwa naipita mpaka sasa niuze hii TV. Naka naipita tu, haiwashwi, haina chochote kile. Mpaka wakija wageni ndo unakuta sasa unahangaika sasa nilipie sijui DStv, Remote, ili at least wageni wawe entertained pale.
Remote niliweka wapi?
Kwa hiyo tutumie muda wetu wa ziada kuongeza kipato. Kipato kinachoongezeka sasa, tusiende kuongeza matumizi, kingi kiende kwenye uwekezaji. Na hapo you only live once hivyo bana, inabidi uenjoy hivyo, usipofanya hivyo watakula hela watu wengine. Sasa you have to make a choice. Either kizazi chako ukirithishe mali, fedha, nidhamu, au ukirithishe madeni. Inabidi uchague wewe mwenyewe madeni, umeona, au ukirithishe umasikini, kwa sababu unaweza unarithisha kile ulichokuwa nacho. Sasa kama wewe ni masikini, una madeni, maana yake unarithisha kile kwa watoto wako.
It's a choice.
Sasa wewe choose kwamba bana, mimi najibana sasa hivi, na kujibana doesn't mean kwamba tukiwa tunafundisha mambo ya fedha kuna budgeting ndani yake, na kwenye budget kuna sehemu ya wewe kula bata, kuenjoy angalau 20% ya mapato yako, sio angalau, maximum 20% ya mapato yako unaweza ukala bata. Na imaanishi siku zote utumia 20%. Kuna situation unaweza ukatumia less, especially kama una madeni makubwa, lakini kuna 20% pale na milioni yangu moja natenga 200,000 hii ya kuenjoy. Sasa kuna watu wanasema you only live once, alafu anatumia 50% ya kipato chake, sio ya kwake tu, anakopa pia ili aende kwenye ile lifestyle. Sasa hiyo inatuletea changamoto kidogo. Kwa hiyo hivyo akivifanya mtu vitamsaidia. Yeah.
Kaka, It's been a pleasure.
Nashukuru sana. It's been a pleasure pia.
Thank you very much for coming.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana kwa kutenga pia muda wako. Najua haikuwa rahisi kukupata.
Haina shida kabisa.
Kwa hiyo naheshimu sana wewe kuwepo hapa.
Haina shida.
Thank you very much for coming.
Asante sana.
Na by the way, mwezi wa 5 hapa tutakuwa na ile event yetu ya Better Me.
Next time.
Probably tutaongea tukitoka hapa.
Sawa.
Hopefully tunaweza tukakupata.
Haina shida.
Thank you very, very much for coming.
Nashukuru sana.
Guys, tumefika mwisho wa episode yetu. Ilikuwa vibrant, ilikuwa fupi lakini ndio zile wanaita short and sweet, eh? Ilikuwa very nice. Tulikuwa na Edmund na ametufundisha mambo mengi na ya maana sana. Now, nilitangulia kusema mwanzoni kwamba hii elimu ya fedha ni ndefu. Hata kama tungempa masaa 3 asingeweza kumaliza. Tulichokifanya hapa ni kutengeneza tu basics za wewe kuanza kubuild foundation yako ya ujuzi wa elimu ya kifedha. Unaweza ukamfollow kwenye account zake ili uendelee kujifunza zaidi. I think anatumia
K Munyagi.
EK Munyagi. Utaenda pale, sio mchoyo wa elimu kabisa huyu jamaa. Every day anashare clips za kufundisha jinsi ambavyo unaweza ukafikia huo uhuru wa kifedha, maana kama alivyosema unafikika. Until next time, tutaonana wakati mwingine. Uwe na siku njema tajiri.